Naitwa Diana Wasili za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.
Leo ni siku nzuri sana, ni Novemba 4, 2022. Tunawashukuru sana Sony Music pamoja na Rockstar Africa wametuwakilisha vizuri sana. Shughuli hii inakuwa nzuri kwa sababu yao wanasimamia kila kitu, na mbele yetu tuko na Omary Nyembo, Ommy Dimpoz, mwimbaji star kutokea kwenye Bongo Flava, na kusanyiko hili linahusu habari kubwa sana ambayo inamhusu yeye na sisi pia na industry, kutuletea albamu yake ya kwanza. Yaani pamoja na kumsikia Ommy Dimpoz miaka yote, taifa halijawahi kunufaika na albamu yake hata moja. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tuko na Ommy Dimpoz bana anatuletea albamu yake. Karibu sana mzee baba.
Bana, nashukuru sana na nimefurahi sana na nikaona si vibaya kuongea na waandishi, na kwa sababu mwisho wa siku kwenye haya yote tuliyofanya, watu wa mwisho tunaowategemea sasa kupeleka ujumbe na kufikisha ujumbe ndo hawa ambao wawakilishi hapa kupitia media mbalimbali. Kwa hiyo nikaona si vibaya tusiishie tu kupost kwenye mitandao na nini kwamba album imetoka, lakini lazima tupige story mbili tatu, na nikasema tutakuwa huru, amini watu watauliza maswali ambayo chochote wanachojisikia kuuliza.
Okay. Safi sana. Kesho una tukio. Leo umezungumza na waandishi wa habari, lakini kesho una tukio ambalo ndio uzinduzi wenyewe.
Yes.
Umeplani na kuwaje kabla hujaanza kwenye details za album?
Kesho tuna launch rasmi na itakuwa weekend ndefu kidogo kwa sababu tutaanzia hapa hapa Johari Rotana ambayo tutafanya kesho itakuwa ni invitees only. Nimealika watu mbalimbali, utaongozwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kama mgeni wetu wa heshima au mgeni wetu rasmi, lakini tutakuwa nimealika baadhi ya mabalozi na mawaziri na wanasiasa. It's a corporate event kwa ajili ya kesho, lakini baada ya hapo utakuwa na after party element pale, tutajimix watu wote. Maki unajua kesho Rotana, okay, ukumbi ni mkubwa lakini hauwezi kutosha watu wote ambao pengine wanatamani kumuona Ommy, na kwa muda mrefu sija perform. Lakini pia baada ya kesho, kesho kutwa Jumapili, nawaalika washikaji wote, tena kama nyinyi waandishi kiingilio nitawalipia mimi kidimbwi. Kwa hiyo na kidimbwi sio lazima uje na kamera, wewe njoo tu ule nyoka.
Ale maisha.
Umeelewa? Kwa hiyo Jumapili tutamalizia kidimbwi, lakini kwa hiyo tutaanzia hapa, after party tutapiga element, alafu tutamalizia kidimbwi.
Okay, safi sana. Dedication ndio jina la album.
The album.
Dedication the album. Kwa sababu gani dedication?
Kiukweli maisha yangu kiujumla nimekuwa mtu ambaye na dedicate kwenye kila jambo, na pia ni dedication kwa mashabiki zangu ambao wamekuwa na mimi kwenye ups and down, na kama unavyojua tumepitia mambo mengi, mitihani mingi, na nakumbuka interview ya mwisho kubwa kama hii ya online tulifanya mimi na wewe pale.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona si vibaya, kwa sababu ukiangalia album ina ngoma 15 lakini hakuna nyimbo ambayo specific inaitwa Dedication. So niliamua kutafuta jina ambalo litaendana na kile ambacho watu wamekuwa wanakisubiri, kwa sababu wakati mimi naingia kwenye mziki soko la album ndio lilikuwa limekufa. Unakumbuka zamani ilikuwa wasanii wanauza sana album, yani wanagonga sana kopi kipindi kile wasikia kwa mamu.
Copy wanagonga. Yeah.
Watu wanagonga kopi kina Juma Nature album ya Ugali, sijui kina Wakongo, kina Lady Jaydee, kina Mr. Two, kina Professor J. Yani kuna watu walikuwa ukisikia unasikia, siku moja nilikuwa nasikia story moja ni kwamba Kina profesa wanaulizana kabisa, bwana, kama albamu ya Gosi wa Kaya inatoka, ngoja kwanza mimi nisubiri, yaani msisumbuane sokoni.
Eh, yeah.
Lakini sasa wakati sisi tunaingia, ndo mifumo inaanza kubadilika, matumizi ya kutumia hizi cassette yameanza kuondoka, yanakuja mambo ya CD. Sasa alivyoingia mfumo wa CD ilikuwa watu wanafyatua sana CD. Unakumbuka unaenda barabarani, mi kuna siku moja nashusha hivi, jamaa anauza CD anaambia, e bana, albamu kuna hii album mwanangu nayo na ngoma kibao kina Ommy Dimpoz nani. Mimi namuuliza, kwa hiyo Ommy Dimpoz naye yupo? Babu ametoa chuma chake juzi.
Eh,
Kwa hiyo sasa kipindi kile mfumo ulivyoharibika, kila mtu akawa akijaribu kutoa album ina fail, haifanyi vizuri kwa sababu watu wana access ya kudownload sana. Sasa hivi mfumo umerudi tena wa kidigitali kwamba unaweza ukauza album, sio tena mambo ya CD siku hizi, kwamba mzigo ukitoka watu wana download tu na nini, platforms zimekuwa nyingi. So hiyo ndio ikaona kwamba kuna umuhimu wa kutoa album, kwa sababu huwezi ukawa msanii umekamilika hauna album, na hilo swala lilikuwa linanitesa kweli.
eh.
Unakutana na mtu nje au wapi anakuuliza, so are you artist? Yeah. So where is your album? Where can I get your album? Utaanza tena uambie story, unajua nilivyoingia kwenye mziki si So nikawa nawaza mawili,
Haiwezekani. Eh.
inabidi nifanye album pia for my profile, na kwamba ni msanii ambaye nimekamilisha nguzo kama msanii kwamba na album, lakini na maana nilikuwa na room ya kufanya hata EP tu ngoma kadhaa, kisema acha nifanye album, mambo kama ya EP nini anaweza akaja baadaye. So hicho ndo cha kwanza nilizingatia.
Okay. Sony hawaja kupush kuhusiana na album?
Yeah, of course, kwa sababu tulivyosign deal, moja ya vitu ambavyo walikuwa wananipush hata kwa 7 kila siku, bwana Ommy, you need to have an album, kwa sababu mwisho wa siku hata Sony huwezi tu ka, maana kuna style nyingi, ujue hizi labels sometimes wanaweza mkasign hata single tu, a single deal. Kama wakiona nyimbo yako ina potential wanaweza wakasign na wakaisimamia. Unaona kama manyimbo kama yale Jerusalema, sasa nyimbo kama ile mtu anaweza akapata ile a single deal ili wasimamie duniani kote na kukuwa downloaded, wana collect na nini, wanakupa percent yako. Kwa hiyo mimi nilisign kama 2 album.
Okay.
Yeah.
Sawa, na album inatoka lini?
Actually album imeshatoka, kwa maana album huwa inatoka Ijumaa. Kwa hiyo Ijumaa kwa wenzetu wanahesabia saa 6 usiku. Sasa unajua Bongo ukiposti saa 6 usiku utaonekana he bwana vipi unawapostia wanga nini?
Eh,
Kwa hiyo in short, sasa hivi album iko tayari kwenye all digital platforms na kuna zile platforms zingine ambazo unakuta kudownload ni free, unaweza usiikute, sitapenda kutaja majina, lakini unaweza ukashangaa mbona huko haipo. Ukiona haipo ujue huko hakuna, yani ukiona huko msanii anufaiki. Kwa hizi labels kama Sony zinahakikisha albamu yako iko kwenye kila platform ambayo unaweza ukacollect chochote. So album iko huko, ina ngoma 15 na nimeshirikiana kama nilishare mwanzo na wasanii, kuna Fally Ipupa, kuna DJ Kerosene, yeye ni msanii mkubwa kutoka Cote d'Ivoire. Maana nilikuwa najaribu kuangalia soko pia la watu wanaozungumza Kifaransa, lakini pia kuna kwa hapa nyumbani kuna Nandy na Marioo, na pia kwa upande wa South Africa kuna DJ Maphorisa na DJ Kabza na Musa Keys na wale vijana Black Diamonds. Kwa hiyo yeah, nilikuwa najaribu kupata market tofauti tofauti.
okay. Okay. So tukienda kwenye list kidogo ya ngoma ziko 15. Number 1 ni Marry You featuring Nandy. Namba 2 ni My Queen, uko mwenyewe umesimama.
Yeah.
Namba 3 ni Ngolowane. Umesimama mwenyewe pia. Kuna Anaconda ndio umefanya na Black Diamond.
Yeah.
Alafu pia kuna Happy Birthday namba 5, Vacation namba 6, Moyo namba 7, Monbebe featuring Fally Ipupa. Namba 8 Wale Wale featuring DJ Kerosene.
Kerosene.
Alafu namba 10 ni Hasara Roho na Marioo na Musa Keys. Zekete yuko na DJ Maphorisa na Kabza, hiyo ni namba 11. Goma namba 12 ni My Woman. 13 ni I Catch You featuring The Ben.
Alafu namba 14 ni Mpela Mpela, 15 ni Magdalena featuring Julio Masidi.
Julio Masidi ni producer mkubwa. Kama umesikia ile nyimbo "Oh Jaja", lakini pia ni producer ambaye ameproduce karibia album yote ya Fally. Kwa hiyo mara nyingi sometimes producer anaweza akataka credit kama featuring.
Okay.
Kwa hiyo hajaimba, nimeimba tu ngoma yote mwenyewe, lakini yeye credit kama yeah, shavu lake wala so unajua sometimes deal anaweza kwambia okay, tutafanya hivi, tutafanya hivi, labda usilipe, lakini nipe featuring because naye anataka watu wamfahamu.
Alitaka shavu lake. Okay.
Yeah, hususan kwa hizi nchi ambazo hawafahamiki, lakini ni producer mkubwa kwa Ufaransa.
Na yeah. Okay. Nafahamu kwa kesho tutachambua ngoma moja moja.
Sawa sawa.
Na kwenye after party pia itakuwa amazing. Lakini leo tuguse ngoma chache. Kuna hii ngoma umefanya na Fally Ipupa. Actually ukiangalia moja kati ya posti zako ambazo zimepata insights kubwa ni ambao ulikuwa studio na Fally Ipupa.
Yeah.
Yeah. Ilikuwaje mpaka ukampata Fally Ipupa?
Fally mimi namchukulia kama idol pia kwangu kwa sababu kuna yani nilikuwa najaribu kulinganisha history zamani, yani alikuwa yani nilikuwa namfuatilia na ni motivate kidogo kwa sababu Fally alikuwa chini ya Koffi na mimi nakumbuka nilikuwa chini ya Mzee Mnyama, Kimzee Kigogo, TID.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo baadaye Fally akapata nafasi yeye mwenyewe binafsi akaendelea akawa msanii mkubwa, ndo alikadhalika nikawa na mimi.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nasikiza sana pia nyimbo zake ya nini. So one of my wish ilikuwa ni kufanya naye kazi. So alipokuja hapa wakati wa tulikutana kuna time tulikutana Afrima kwenye Marekani ya kwenye Afrima tukaongea kidogo, lakini alipokuja tour hapa kipindi kile alipiga hii last time alipiga Dar es Salaam na Mwanza. Kwa hiyo Dar es Salaam sikubahatika kwa sababu niko kwenye issue ya BSS.
Yeah.
Kwa hiyo nikaenda show ya Mwanza. Actually nilikuwa tunaongea, kwa hiyo akaniambia, "Ah bwana, nikitoka Mwanza sitakaa Dar, nita connect ndege nitarudi zangu Paris. Kwa hiyo kama kuonana itabidi uje Mwanza." So ilibidi niende Mwanza. Kwa hiyo tukaonana tukapiga story na nini, akaniambia, "Bana, sasa kulingana na schedule jinsi ilivyo, kama do you have any trip to Europe?" Nikamwambia actually nilikuwa na trip ya Europe. Yeah. Kwa hiyo ndo nilivyokuwa Europe tukakutana nikarekodi naye kwenye studio yake Paris.
Okay. Safi sana. Na imekuchukua muda gani kupata access ya kufanya naye kazi?
Sio sana, hajanisumbua to be honest. Tumeconnect vizuri tu.
Okay.
Kwa hiyo tume
Naitwa Diana wa Siri za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.